Hello traders, leo tunaenda kuangalia volatility 100, tunaenda kuichambua hii. Kwa ngoja nitoe hizi line zangu ambazo nimeshaziweka tayari ili tuanze wote sambamba. Na hii hapa. Kwa hiyo unaangalia kwanza kwenye time frame kubwa, na kuna hii hapa nyingine. Unaanziaga kwenye monthly. Lakini hizi pair za volatility nyingi hazina information ya kutosha kwenye hizi time frame kubwa kabisa, lakini naangalia tu range ya hapa, yaani kwamba hii soko liko kwenye range hii hapa. Kwa hiyo hapa nitachora tu high za, yaani maana yake nitaangalia mwezi huu sana sana, nitaishia kwenye mwezi huu kwa sababu nikienda hadi kwenye mwezi huu hapa sioni, yani kwamba soko huku ni mbali sana kuja kufika, labda mpaka hii soko likipushi likavunja hii high ya hapa ya kwenye mwezi, sorry, so ni ukiingia kwenye monthly time frame unapata range za mwaka, umeona. Kwa hiyo hii ni range ya mwaka, 2018 hadi 2019, umeona. Kwa hiyo hii range hapa ya hii soko hapa, maana yake nita consider tu kwamba high ya hapa na low ya huu mwaka na hapa, kwa sababu soko nikiangalia currently soko liko somewhere here, liko hapa, sio somewhere, liko hapa. Kwa maana yake pia low ya range ya mwaka 2017 na 18 hapa, maana yake pia nita consider hii low ya hapa. Kwa hiyo nitachora, natumiaga black line ambayo ni nene zaidi. Nitachora hii high ya range ya huu mwaka 2017 na 2018, na pia nitachora low ya the lowest point ambayo range ya mwaka 2016 na 17 ni hii hapa, kendo 2017. Kwa hiyo the lowest point hapa ni hii hapa. The lowest point ni hiyo, alafu range ya 2018 19 high hii hapa, alafu lowest point yake itakuwa ni kendo hii hapa. Umeona? Hiyo ndo lowest point yake, ambapo au ukitaka kuzipata kwa exactly kabisa, maana unaangalia kwamba kendo hii umeona ni ya 2018, maana kwa lowest point yake, sababu naona kendo hii hapa ndo iko ziko kama sawa fulani hivi, lakini the lowest point ni hii hapa kendo nyeusi. Kwa ukiclick hii kendo inakupa information, inakwambia close, low, high na open. Kwa hiyo unaangalia low, kwa hiyo ni 24 50 52 80, 24 52 80. Kwa hiyo naweza nikaingia hapa nika nani tu nika change parameter hapa. Una change parameter, unaiandika ile, ukiandika ukibonyeza okay, hii line ingepanda hadi hapa. Kwa hiyo mimi naiweka tu kwa kuangalia tu hapa. Kwa hiyo naona hapo tayari nimefanya, nishapata hiyo range. Nikishamaliza hapo, kwa sababu tu ya price action ya hapa jinsi ilivyotokea, ninachukua range ya mwaka 2017 kwenda 18. Umeona? Na hii low ya 2017, 2010, yani nachukua range ya 18 kwenda 2019, na hii low ya 2017 pia naifanyaje, naichukua kiurahisi tu kwamba hizi zina, ukiingia kwenye monthly maana yake hizi period separator hizi zina separate range ya mwaka mwaka.
Kwa hiyo huu ni mwaka mmoja, huu mwaka mwingine, huu mwaka mwingine ambao haujafanyaje, huu mwaka haujaisha. Ndio maana unaona haijasogea hadi kwenye hii nini, kwenye hii period separator. Kwa hiyo kishamaliza hapo, kwa mimi nimeangalia kwamba ni yani inategemea kwamba sehemu nyingine unaweza ukachukua range tatu, sehemu nyingine zaidi hata ya tatu, umeona. Kwa hiyo inategemea tu na price action hapo ikoje. Kwa hiyo kwa hapa hivi inabidi tu ni consider kwanza range ya hii hapa. Umeona? Kwa sababu hili soko mpaka lije kuja huku juu maana yake litavunja hizi zone. Kwa hiyo kuna confirmation ambazo nitakuwa nazipata huko. Umeona? Au kama litarudi maana yake hii zone lazima ije kufanyaje? Waje kuitest hii zone ndio irudi huku chini. Kwa hiyo nakuwa na zone zangu strong ambazo nazozijua. Hili soko kama ni lipande basi inabidi ivunje hizi zone ndio itapanda na kulitest. Vinginevyo ni kusell tu hapo, natafuta setup za kusell. Kwa hiyo kwenye monthly iko hivi, nimepata range ya kwenye mwaka, range ya soko. Kwa hiyo nikishamaliza hapo narudi naingia kwenye weekly. Umeona? Nikiingia kwenye weekly sasa, kwenye weekly nachokiangalia, ukiingia kwenye weekly inakupa range ya 18, bado inakupa range ya mwaka mwaka pia. Hii ina separate mwaka mwaka. Kwa hiyo tu pale pamejizoom, umeona? Kwa hiyo kama pamejizoom maana yake ni range zile zile za mwaka mwaka. Kwa hiyo hapa hivi, hapa the lowest point ya hapa 2017, nikija hapa 18. Kwa hiyo hapa hivi hii line hapa ilibidi iwe hapa, ilibidi iwe hapa hivi low ya 17, kwa sababu kule ilijifinya sana kwa haionekani, lakini hapa inaonekana. Na hii hapa hii lowest point ya elfu mbili na mwaka 2018, yani usimuona hapa, usimuona hii kasa anacheza 2018. Kwa maana yake the lowest point exactly ilikuwa ni hii hapa. Umeona? Kwa nimemaliza, nimechezesha tu kidogo. Highest naona iko pale pale tu. Highest point ya 2018 ni hiyo. Kwa hiyo hapa nakuwa nimepata low ya zone hii ni low ya 2018, na hii hapa ni lowest point ya 2017. Yes, the lowest point ya 2017 ambayo high yake iko huku juu. Sasa hii sina shida nayo sasa hivi kwa sababu ya soko jinsi lilipo. Hii huku soko jinsi lilipo sasa hivi. Kwa mpaka hii nitakuja kuiconsider hapo akishavunja hizi zone ndo nitaichora, lakini kwa sababu sina haja nayo. Haya, nikishamaliza hapo kwa nakuwa nimepata hizo zone zangu strong support and resistance. Narudi naingia tena kwenye daily. Umeona? Kwa hiyo nikishaingia kwenye daily naangalia tena price action inasemaje. Umeona? Kwa hapa inabidi tu ni consider kwa sababu hapa naona kuna hii zone hapa. Yaani hii price action hapa hii. Hii price hii ilivyotoka huko imekuja imevunja hii low hii hapa. Inabidi ni consider. Kwa hiyo hii maana yake nitacholea zone za, nikiingia kwenye daily hapa inanipa range za 19 mwezi wa 4 mwezi wa 5. Kwa hiyo nikiingia kwenye daily inanipa range ya hizi period zina separate range za mwezi mwezi. Umeona? Kwa hiyo maana yake kwa price action ya hapa inabidi hii low ya huu mwezi wa ya mwezi wa 4 inabidi ni consider hapa. Kwa hiyo nitaichorea, nitabadilisha line yake, nitaweka kidogo isiwe nzito sana ili nitofautishe nijue kwamba hii ni ya kwenye mwezi. Hizi hapa maana yake nzito ni za miaka, hizi za miaka.
Zone za mwaka 2017 kule 18 tulikochora high na low zake. Kwa hiyo hizi sasa hivi hizi nyembamba kidogo nyeusi ni kwa mimi ninavyotofautisha. Kwa hiyo nikiona tu najua okay, hii ni nania kwenye mwezi, kuna mwezi fulani ni level ya kwenye, inategemea na soko. Kama sasa hivi hapa maana yake imeshageuka imekuwa ni support. Kwa hiyo nakuwa najua ni support ya kwenye mwezi fulani. Kwa hiyo nikishachora hivyo nimeangalia tu price action hapa. Haya, nikisema kwamba okay nichoree na high yake, high yake nakuja nakuta kwamba imekuwa ime respect nani ya kwenye mwaka hii level ya kwenye mwaka hii ambayo ilikuwa ni nini? Ni resistance. Kwa hiyo sina haja ya kuchora hapa kwa sababu ilikuja ilidunda hapa. Haya, nikishaingia kwenye daily hapa price action hapa sasa, pia inabidi ni consider hii level hapa, hii level hapa chini, umeona? Sababu alikuja alitoka huko akadunda, akaja akadunda kwenye nani za miaka, akatengeneza double confirmation, wakashuka wakageukia hapa, umeona? Wakageukia kwenye hii low hapa. Kwa hiyo pia inabidi nifanyaje? Niichoree. Kwa hiyo nachora namna hiyo. Haya, nikija niseme niichoree highest point yake, naweza hapa naweza nikaicholea, lakini itanipa kabuffer zone kadogo sana ambako hata kutrade kwake, yani labda uingie sio una scalp kwenye 1 minute, lakini highest point yake ya huu mwezi huu hapa, hii range ya kutoka hapa mpaka hapa ndio ilinitengenezea hilo hapa. Maanake highest point yake ni hii hapa, mwezi wa saba, mwezi wa nane, yes, hii hapa highest point yake hii hapa, umeona? Kwa hiyo unapata aka ka buffer zone kadogo sana. Haya, nikisha kwa mimi hapa naweza nikaiacha au nikaitoa, ila najua kwamba ni kabuffer zone kadogo sana ka mwezi fulani, ka mwezi huu hapa na mwezi huu. Kwa hiyo nikishaziona tu kwenye time frame ndogo hizi zone nakuwa najua, wala hata sitaki kujua kwamba ni ya mwezi gani, ila najua tu kwamba ni support na resistance za miezi za kwenye mwezi, kwa sababu ya line zangu jinsi nilivyozitofautisha. Ikifika hapa najua kwamba imefika kwenye resistance ya nini, ya level ya mwaka. Umeona? Kwa hiyo hizi ni strong sana hizi line nyeusi. Haya, nikishamaliza hapo na kuwa najua okay. Kwa hiyo hadi hapo sasa hivi tunachoona kwa picture hapa ya kwenye daily, unakuwa unapata picture kabisa kwamba hii soko linafanyaje. Umeona? Soko hili linapanda na litapanda, litakuja mpaka kutest hii zone hapa. Umeona? Kwa hiyo hapa kinachobakia sasa hivi ni mtu kutafuta nini? Kutafuta entry. Kwa sababu hapa chini hapa kwenye time frame ndogo ukiingia soko lilivyokuwa hapa, kuna entry tu lazima zifanyaje, ilipatikana. Umeona? Na kwenye kupanda kwake sio kwamba soko linapandaga tu pu pu pu, na hapa linaweza likarudi tena likafanya ka pullback likapanda. Umeona? Ndio likaendelea kupanda, au kama lina nguvu ya kutosha litapanda tu, candles zitatokea na nini, lakini chochote yani kwamba kuna corrections zinafanyika huko kwenye time frame ndogo. Kwa hiyo ndio hii, kwa sababu hapa mtu ukiingia kwenye daily hapa, ukisema uingie sasa hivi, ukibuy hapa sasa hivi, stop loss uje kuiweka hapa chini, ndio at least uje kuiweka hapa, ndio utakuwa safe. Sasa kuja mtu kuingia, inabidi uingie na lot size ambayo yani inabidi uwe na mtaji ambao ni mzuri kidogo, lakini kwa hizi vimia nadhani unaweza ukariski kwenye hadi hata kwenye daily ukiingia na ile lot size ya mwisho, ila inategemea tu issue na mtaji wako. Lakini ukibuy hapa kwa kuangalia tu kwamba kisa soko unajua kwamba litapanda litaenda hadi huku, ukibuy hapa ukiweka stop loss humu ndani humu katikati humu, tofauti na kuja kuweka huku chini. Utakapoweka chini ya hii buffer zone ndio at least wewe utakuwa nini, utakuwa uko safe asilimia nyingi zaidi, kwa sababu hii buffer zone inaonyesha kwamba hapa kuna buying pressure.
Kuna buying pressure ya kutosha. Kwa hiyo ndio itakuprotect wewe hata kama soko lilikuwa linarudi kufanyaje, kama likijifanya linashuka litakuprotect, mwisho wa siku litaretest hapa, litapanda. Umeona? Kwa hiyo nikishamaliza kwenye daily, okay, nishapata picha ya kwenye daily, najua kabisa soko litapanda litaelekea huku. Umeona? Kwa sababu hii zone ishavunjwa. Hii zone imefanyaje? Hii buffer zone imevunjwa. Lakini wenye kupanda kwake kwa sababu imevunjwa, hii inaweza ikapush hadi somewhere hapa labda, afu ndio ikarudi kufanya. Lazima ije kuitest hizo. Umeona? Sababu kuja kuitest hizo ni lazima. Lakini muda gani wa kuja kutest ndo hapo. Kwa hapo hivyo huwezi ukajua mpaka labda soko ingie kwenye time frame ndogo uone linafanya nini, ndo unajua okay, ina setup ya kusell sasa. Ikisell maana yake target inakuwa kwenye hii zone yako. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Haya, nikishatoka kwenye daily naruka hadi kwenye H4. Umeona? Kwa hiyo naangalia kwenye H4. Naona soko jinsi lilivyo. Soko liko hivi. Kama soko liko hivi, nachokifanya hapa, najua na range ya hizi zoni zile za kwenye miezi. Umeona? Ni zoni za kwenye miezi. Hizi zote nyembamba. Hii hapa ni ya kwenye nini? Ya mwaka. Zile za ambazo nilizicholea kwenye time frame ya monthly. Hizi nimezicholea kwenye time frame ya daily. Umeona? Haya. Kwa hiyo hapa napo naanza kufanyaje? Naanza kuangalia hichi kitu hapa. Naangalia tu price action hapa. Naangalia price action hapa. Kwenye H4 hapa sihitaji kuanza kuangalia price action. Yani okay, price action hapa imekuja hadi hapa, ikarudi hapa, ikapanda zake. Lakini hizi zone hapa hata sasa hivi nikichora, mfano nimechora, sina kazi nazo. Kwa sababu gani? Soko lishavunja hizi zone hapa. Maana ili nianze kuiconsider hizi zone hapa, inabidi hii soko lije likivunja, likibreak hii zone, ndio utaanza kuangalia hii zone hapa. Hizi zone za yani hii price action cha hapa. Lakini kwa hapa sina haja ya kuanza kuchora, yani nikichora tu hii zone itakuwa kama mapambo. Umeona? Nikianza kuchora zone hapa, sio niangalie high na low ya price action hapa, kutakuwa na fujo hapa. Kwa hiyo sizihitaji kwa sasa hivi, kwa hiyo sina haja ya kuchora. Ninachotaka hapa ni kwamba kuangalia hapa kuna kitu, kwa sababu najua hii zone imevunjwa na yani sheria ziko hivi, kama zone inavunjwa usubirie irudi ili test, ikisha ije kuwa tested, ikishakuwa labda kama hii si imevunja, lazima irudi kuja kufanya retracement, ije kuitest hii zone. Kama ni strong itaonyesha rejection hapa, utapata confirmation, itabuy, vinginevyo itavunjwa, itarudi huku chini tena. Umeona? Kwa hii unaweza kukuta ni fake breakout kwenye time frame kubwa, ambako baadaye ukija labda ukiingia kwenye ma weekly huko, hii soko kama likawa linarudi likashuka likavunja hizo zone, utakuta hii ni kiwiki kinabaki, ndio zile kiwiki unakuta wiki imebaki. Umeona? Kwa hiyo unakuta ni fake breakout kwenye time frame kubwa. Umeona? Kwa sababu kama ikifeli kuja kufanyaje? Ku retest hapa. Ika break ikaendelea ikaja ikashuka huko. Kwa hiyo hapa kwenye H4 hapa sina issue na hapo. Price action hapa kwa sasa hivi sina issue nayo. Nataka hapa hichi kitu hichi. Yaani naangalia hapa sasa hivi. Hapa tu. Kwa hiyo inabidi nirudi tena kwenye time frame ndogo zaidi kwenye H1. Umeona? Sasa nikisharudi kwenye H1, okay, naangalia price action hapa. Wamekuja hapa waliconsolidate wakaja wakafanya breakout. Umeona? Wamefanya hii breakout. Kwa hiyo naangalia na nita consider kwa sababu nikiingia kwenye H1 nadhani inanipa nani ya range za daily daily. Tarehe 26, tarehe 25, tarehe 24. Inanipa range za daily daily. Kwa hapa ninachofanya, naangalia tu range, nitaangalia sana range hii hapa kwa sababu hapa tayari kuna zone. Umeona? Kwa hiyo nitaangalia range hii hapa, nitaangalia range ya siku hii hapa. Yaani sihitaji kuangalia na hizi za nyuma kwa sababu hapa tayari kuna zone za nini? Za kwenye monthlies. Umeona? Hizi ni zone za kwenye monthly. Kwa hiyo sihitaji kufanyaje? Sihitaji kuongeza zone hapa kwa sababu hizi zone ni strong.
Umeona? Kwa sababu hata kama nikiweka hapa, nikiconsider haya za siku 3 nyuma, nitaweka hapa kwenye day natumiaga rangi nyekundu. Nitaweka hapa, nitaweka na sisi moja, mbili, tatu. Hii hapa ni high ya range ya hapa na hapa ya tarehe ya siku hii hapa. Alafu low yake, maana the lowest point ilikuwa ni hii hapa, umeona? Alafu hii high yake ilikuwa ni hii hapa, lowest point yake ilikuwa ni hapa, umeona? Alafu siku hii hapa sasa lowest point yake ilikuwa ni hapa ambako ime respect na ya low ya siku hii hapa, low hii hapa ya range ya tarehe 24 nadhani mpaka 20, range ya tarehe, yes, tarehe 24 mpaka 25, umeona? Ime respect. Kwa hiyo sina haja ya kuiweka, na high yake ni hii hapa, umeona? High yake ni hii hapa, high yake ni hii. Yaani maana yake kutoka jana, maana yake ni jana, jana lowest point hii hapa, highest point hii. Soko likaingia siku ya leo, ndo fujo hapa ya leo ndo inafanyika. Sasa umeona hizi range za hii siku 3 nyuma hapa, yani kwa price action hapa, ndio maana nikasema inabidi tu ni consider hapa juu. Kwa sababu gani? Huu unakuwa tu umechora yani kama vile ni uchafu kwa sasa hivi, umeona? Kwa sababu gani? Cha kuangalia sana hapa ni hapa kwanza, kwamba hapa kitatokea nini, kwa sababu hapa ukishapata setup sasa, umepata setup ukapata confirmation ina entry, ndio ukija ukishaingia sasa ndio unaweza ukafanyaje, nika consider hii high hii hapa kwa sababu ni level na hii hapa. Kwa hizi nyingine huku kama hizi za chini, bora hata hizi mbili za juu hapa, hizi za chini huku ndo kwa sasa hivi yani mimi sizihitaji kabisa. Umeona? Kwa hapo unachokuja unakuwa nimeshapata level zangu kutokana na hizo price action jinsi nilivyoziangalia. Kwa hiyo kinachofuata nakuja ndo nazama sasa. Kwa hapa tena hamna nani nyingine. Sina yani kwa price action hapa sina zone nyingine yote ya kuchora. Kwanza hapa ni kweupe. Kija hadi hapa ndo kuna zile za nini? Za kwenye za hizi nani za kwenye miaka. Level za kwenye miaka. Umeona? Kwaona kwa najua kabisa hii price action hapa iliyotokea hapa. Unaona kabisa kwamba kuna push ikafanya correction ikafanya push. Umeona? Lakini hapa tena unaanza kuona kuna rejection. Kwa hiyo unapata picha kabisa kwamba hii imepush, imetengeneza hii pullback iliyotokea hapa au correction au exhaustion wengine wanaita. Umeona? Unaona kabisa imeenda kama kuform ka head na ka left nini? Ka left shoulder. Umeona? Kwa hiyo hapa wewe unachosubiria ni kwamba alafu hapa kwenye hii shoulder sasa ndo kuna ile level nani high ya jana. Maana yake ni high ya jana. Maana yake wakiivunja hii projection inayochora hapa kwamba inaweza ikavunja ikaja hadi huku whatever, inaweza ikaning'inia ikaishia hapa ikarudi kufanya correction, umeona? Ikarudi ndo kufanyia correction hapa hivi ikatengeneza hiyo right shoulder, alafu then ikafanyaje? Na right shoulder hapa inajitengeneza kwa sababu gani? Kama hii ikivunja hii zone ambayo ni high ya jana, manake wakivunja lazima warudi kulitest ndo watatengeneza nini? Right shoulder. Umeona? Kwa hiyo wanaweza wakaitengeneza kwa style hii tu bila fujo nyingi, au hapa zikatokea fujo fujo nyingi, ila mwisho wa siku key area ni hii high ya jana hii ambayo sasa hivi ilikuwa ina act kama sababu ilivunjwa, ilikuwa ina hapa wakati soko linapanda, maana ikaitengeneza imekuwa ni nini? Resistance. Ikashuka, ikawa inarudi, soko likiwa chini ya nani? Ya hizi level, maana yake ni nini? Hii inakuwa ni resistance. Ikiwa above maana yake inakuwa ni support. Hiyo ndio principle.
Kwa hiyo kama sasa hivi hapa japokuwa candle haijafunga lakini ishavunja, ishabadilika. Imekuwa ni nini? Imekuwa resistance. Lakini ilivyokuwa above hapa, ilivyokuwa above huku, ilivyokuwa hivi kabla hii candle ya mshuko haijatokea, maana yake ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ishabadilika, imekuwa support. Kwa hiyo ndio ilikuwa inakuja kufanyaje? Lazima soko ndio hii candle wakati inashuka ndio imerudi kuja kufanyaje? Kuitest, lakini ime break, umeona? Kwa hiyo hapa ninachosubiria kama sio ime break, kwa hiyo nasubiria retracement. Ikishatokea retracement, wakikuonyesha confirmation kwamba wame reject kwa kuangalia labda imebaki pini au engulfing candle, basi una sell stop loss utaweka juu ya labda ya hiyo kama ni pini au engulfing, lakini usipende sana kuweka hivyo, njoo weka juu ya head, calculate risk, weka juu ya head. Na hapa na hata hapa hivi ukiingia kwamba unaingia sasa hivi kisa tu umeshaona kwamba hichi kama ki price action kilichotokea hapa, unajua kabisa okay, soko asilimia kubwa linarudi fanyaje, linarudi kushuka kuja kutest hizi zone, hii zone ambazo zilivunjwa. Haswa haswa ni hizi zone za kuangalia, ni hizi za kwenye monthly, hizi zone za kwenye monthly hizi nyeusi hizi. Hizi hapa naweza kafika hapa wasizi respect wakazivunja vunja wakaja huku wakaja kutest zone hizi huku. Lakini pia wanaweza wakazi respect pia. Kwa hiyo unakuwa unaangalia tu kwamba price action gani imetokea hapa na confirmation gani imekupa. Kama hapa hivi, maana yake kabla soko halijafika huko lilivyokuwa lina dunya dunya hapa, maana yake siku hii hapa ilivyoishaga, maana yake ulichora hizi hapa, maana yake ulichora za nani tatu nyuma, maana yake utachora hizi, utachora, maana yake obviously na hii ungekupa hai ilikuwa ishajitengeneza ungeipata. Kwa wakati siku hii hapa inaanza, wakati kuna siku mpya hapa inaanza, wakajifanya waka break below hii zone tena ya month, lakini mwisho wa siku hawakuja kufika kwa sababu hii ni buffer zone yao, hawakuja kufika kutest hii, wakatengeneza level nyingine hapa wakapanda. Umeona, wamepanda wamefika hapa waka consolidate kidogo, lakini mwisho wa siku kuna hii pin ikatokea hii. Umeona hii pin hii, kwa hiyo ni entry. Una buy stop loss yako unaweka chini ya nani ya monthly, hii level nyeusi unaweka tu kwa chini kidogo. Usipende kuweka sana exactly kwenye hizi confirmation candle. Basi mwisho wa siku soko limefanya likapanda hadi huko, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo na hapa hivi. Hapa hivi una hapa sheria hapa. Hii sawa ni confirmation kwa sababu kupo hamna level, ndio level ambayo wameitengeneza ni confirmation kwa sababu kuwa na pini na hii maana yake ikipush hivi ikijifunga kwa style hii ni engulfing candle. Umeona? Inakuwa hii engulfing candle. Ukizicombine hizi hapa sijui zinaitwa nini, mimi sijui majina yake, lakini mimi ninachoangaliaga sana ni pini na engulfing. Lakini kuna candle kuna majina yake kwamba ikiwa single au zikiwa ziko, yani ikiwa single ikiwa iko moja au zikiwa ziko zaidi ya mbili ukizicombine, umeona? Zinakuwa na majina yake, umeona? Kwa kama hii hapo ukicombine hii ikijifunga kama engulfing na hii pini, ukicombine hizi candle hapa kuna jina lake tu ambao mimi silijui, lakini idea hapa ni kwamba hii ikisha hii candle ikishajifunga afu ikawa ime close below hii level, unaweza ukaingia ukasell stop loss ukaja ukaiweka wapi? Ukaiweka hapa juu kidogo hivi. Na angaliaga namba kama kuna namba hapa, kama hapa nikiweka hapa hivi yani naona imelingana na hiyo namba, lakini nitaweka kwa juu kidogo hapa. Unaweka tu kwa juu hapa kidogo hivi pap, ukisell, umeona? Ikiwa imefunga, sababu hii candle haijajifunga, inaweza mpaka inakuja kujifunga ikawa tena sio hivi, ikawa imerudishwa hadi huku, kwa hiyo inakuwa ni kitu kingine. Lakini mpaka inajifunga ikajifunga below ya hii level, ikijifunga below tu kama hata kwa urefu huu unaweza ukasell stop loss ukaweka hapo, lakini kisheria inabidi usubirie, usiwe na kielele, usubirie irudi ije kufanya retracement ndio fanyaje usell. Lakini sometime unaweza ukasubiria hivyo kwamba ukakaa usubirie kwamba soko limesha push irudi kufanya correction kwenye level, lisije kwenye level, umeona? Likaja tu lika nani lika push Likapush likaja ikafanya correction katikati tu somewhere hapa, afu likashuka massive, umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanyaje, ukaikosa hiyo movement, lakini ndio maana mtu unaweza ukariski mapema kwa kuingia hivyo, lakini kwa kuingia kama hivyo nilivyosema, candle ikishaji close tu unaingia una sell, stop loss unaweka hapa, lakini ukalculate nini, ukalculate risk, umeona? Ila confirmation kama hizi watu ndo wanaingia, mtu unakuta anajilipua, umeona? Confirmation hizi za mapema zaidi mtu utakiwa ujilipue. Hapo unaweza ukaingia tu kwamba wewe una riski kitu ambacho kina make sense, kwamba unajua hata ikitokea kwamba ikarudi likinitoa basi store, yani uko comfortable, umeona? Sasa baadaye ukishaona kwamba limesha push na ile entry yako moja ambayo upo umeingia mapema sasa hivi, baada ya candle kujifunga tu below hii, ikisha close below hii, ukishaona imerudi sasa ikaja ikatest tena hii zone hii hapa hii, maanake obvious itakuwa imetengeneza hiyo head shoulder nini, left shoulder na right shoulder. Kwa hiyo ukipata confirmation hapa ndo unaweza ukaingia kwa kujiamini kwa asilimia nyingi zaidi, umeona? Ndo unaweza ukaweka kitu ambacho bado still inabidi pia ufuate risk management, lakini ndio hivyo. Kwa mfano kama mtu labda unaingia labda na lot size, labda tuseme lot size yako una trade labda ipair, mfano labda tuseme lot size ya ngapi? Ya moja mfano. Kwa kama lot size ya moja, kwa sababu unaingia mapema unasema ah, siweki lot size ya moja, ngoja niweke hata robo ya lot size au nusu yake. Kwa hiyo unaweza ukaingia na 0.25 au ukaingia na 0.50. Baadaye ukija kupata ile confirmation unakuwa unaongezea, kama uliingia na 0.50 maana unaongezea 0.50. Kwa hiyo inakuwa una trade ile ile lot size yako ambayo unakuwa ulikuwa umepanga kuingia nayo, ambayo inaendana na risk management ulioifuata kutokana na mtaji wako. Kwa hiyo pair ya volatility 100 setup yake iko hivyo. Mimi hapa ikisha candle ikishajiclose, ikishaona imejiclose iko below hii level na sell stop loss na huko natulia. Wakija wakigeuka sawa watahiti stop loss hapa, lakini nitasell hivyo. Kwa hiyo ni ina setup ya kusell, wanakuja kutest hii zone hapa.